Karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa katika sehemu ya 14 ya simulizi ya Siri Yangu Nina Jinsia Mbili Zinanitesa. Basi tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita, lakini pia kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikukumbushe mpenzi mtazamaji, usiache kuendelea kusubscribe channel hii ili tuweze kwenda sambamba kabisa bila kukuacha nyuma. Tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita, na tuliishia baada ya siku moja kupita baada ya mazishi, watu wakiwa wametawanyika msibani kama ilivyo kawaida ya misiba mjini. Basi Brighton alitia timu kutoka nje ya nchi. Nilipokea uwanja wa ndege akiwa ametoka kusomea masuala yake ya sheria. Basi alipitiliza huko huko kutokea uwanja wa ndege mpaka makaburini ambapo alikuwa amezikwa ndugu yake. Baada ya kufika makaburini, Brighton aliniagiza kutafuta vijana kwa ajili ya kuweza kuvunja kaburi alilokuwa amezikwa ndugu yake ili uchunguzi uweze kufanyika upya kwa namna nyingine tena chini ya mtaalamu Brighton mwenyewe. Hapo ndipo matatizo makubwa yalipokuwa yameanzia, shida mpaka unamuona Brighton vile, ndipo hapo shida ilipokuwa imeanzia. Brighton baada ya kutoa tamko hilo, mimi nilifanya hivyo kwa sababu hata mimi tayari ukweli wote nilikuwa na ufahamu vyema. Kwa hivyo niliwatafuta vijana ambao walifika kwa ajili ya kuweza kuvunja kaburi ambapo mpaka lilikuwa limeshajengewa, kisha kuanza kufukua mwili ili mwili wa marehemu Brian utolewe kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa ili ukweli uweze kupatikana, ndipo mwili uweze kuhifadhiwa sasa kama kawaida. Lakini kumbe wakati huo taarifa ziliweza kumfikia mzee Michael akiwa na mwanamke wake ambaye ni Rosie. Kwa hivyo walifika wakiwa na askari polisi, na kabla ya zoezi halijakamilika, mimi nilikamatwa pamoja na Brighton tukapelekwa mahabusu. Kitendo hiko kilimchukiza sana Brighton. Aliapa kama atatoka basi asingeliweza kumwacha baba yake wala mwanamke ambaye aliwahi kumpenda. Tena alikula kiapo huku akimtaja jina la mama yake ambaye tayari alikuwa ni marehemu. Brighton alikusanya hasira zake zote na kuanzia kuachwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Akakusanya hasira za kifo cha mama yake mzazi, kifo cha ndugu yake ambaye ni Brian, vile vile swala la kutafuta ukweli, matokeo yake anakamatwa na kuwekwa ndani. Hizo zote hasira alizikusanya pamoja. Tulifika ndani kama siku tatu hivi, tulikaa ndani kama siku tatu, lakini rafiki yake Brighton kutoka huko nchi za nje waliweza kuja na kuweza kumtolea dhamana kisha kusimamia kesi iliyokuwa imempelekea kutuweka ndani. Walikuwa na pesa ile mbaya kiasi kwamba kesi ikaisha. Baada ya kesi kumalizika, Brighton aliamua kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuendelea kuishi. Ingawa nilijitahidi sana kumzuia kwenda kuishi nyumbani kwao, lakini Brighton hakuweza kunisikiliza mimi na alilazimisha na hakutaka kunisikiliza kabisa. Baada ya Brighton kuweza kuelekea kuishi nyumbani kwao, ilipita kama wiki moja hivi, Brighton alitumia silaha ya marehemu baba yake kuweza kumaliza maisha ya Brown ndugu yake. Baada ya kufuatilia ukweli, nikagundua kwamba Brown na Rosie ndio walioshirikiana katika mchongo mzima wa kumtengenezea kesi Brian mpaka kupelekwa mahabusu. Vile vile waliendelea na mchezo mzima mpaka kifo cha Brian. Hiyo yote ni kwa sababu Rosie alikuwa anatoka kimapenzi na Brown. Hatimaye ikafikia hatua kumshauri Brown wamalize maisha ya Brian kwa sababu yeye pekee ndiye ambaye alionekana kuwa mwenye akili sana, ambaye angeweza kuzuia wao kuweza kufanya mambo yao kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo Brown alishawishika kuweza kufanya hivyo, kisha wamalize maisha ya mzee Michael. Kisha Brown na Rosie wabakie wakijinafasi na mali zote wazimiliki wao. Brown kwa sababu hakuwa na akili alijikuta tu anakubali kutumika na Rosie, mwanamke ambaye alikuwa akitumiwa vile vile kuimaliza familia ya mzee Michael. Brighton baada ya kumchapa risasi Brown ambaye ni mdogo wake alihusika na kifo cha mzee Michael vile vile siku hiyo hiyo, lakini Rosie yeye alifanikiwa kukimbia mpaka kituo cha polisi kujisalimisha baada ya kuona mambo yamekuwa magumu. Hapo sasa Brighton alikamatwa kwa kesi ya mauaji ya watu wawili, ndugu yake ambaye ni Brown na mzee Michael ambaye ni baba yake mzazi. Alikamatwa kisha kupelekwa kituo cha polisi. Lakini huko huko alikutana na Rosemary, ambapo Rosemary alihojiwa na alieleza kila kitu kuhusiana na wahusika wakuu, wakaja wakakamatwa vile vile.
Ambapo ilionekana mtu ambaye alikuwa nyuma ya mambo yote haya ni dereva wa mzee Michael, ambaye alikuwa karibu sana na yule mzee Michael, kwa ajili ya kisasi cha kaka yake ambaye aliwahi kuchukuliwa mwanamke wake na marehemu mzee Michael ambaye ni baba mzazi kabisa wa Brighton. Sasa dereva huyo baada ya kukamatwa kisha kubanwa kisawasawa alisema kila kitu. Mama yake Rosemary aliyekuwa akashikiliwa mateka aliweza kuchukuliwa vile vile kwa ajili ya mahojiano, lakini mama huyo baada ya kumuona Brighton sura yake alifananisha sana na mwanaume ambaye aliwahi kuolewa naye, lakini aliwahi kutengana naye na akatelekezwa na mwanaume huyo. Katika kuhojiwa sana alionekana kwamba dereva mzee Michael alitambua kabisa kwamba Rosemary ni binti wa mzee Michael, kwamba mzee Michael alishawahi kutembea na Mama Rosie. Mama Rosie ndiye mwanamke ambaye alimuacha kaka yake kisha kuolewa na mzee Michael, lakini mzee Michael aliwahi kumtelekeza akiwa na mimba kisha kuweza kuondoka zake kwenda nje ya nchi kufanya biashara zake. Kwa hiyo Rosemary ndiye mtoto wa mzee Michael, alikuwa ni mtoto kabisa wa mzee Michael, na mama yake Rosie ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuolewa na mzee Michael. Kwa hiyo Rosie alikuwa ni ndugu kabisa wa kina Brian Brown pamoja na Brighton. Vile vile mtoto wa mzee Michael. Kwa hiyo Rosie alijikuta katembea na kaka zake wawili, yani Brown alikula mzigo, Brighton alikuwa kala sana mpaka akawa anataka kuoa, baba mzazi akawa anataka kuoa. Baba mzazi ambaye ni Michael naye alioa kabisa, kala sana tu. Lakini kikubwa ni kwamba alitumika kuteketeza familia yake yeye mwenyewe pasi na kujua. Baada ya Rosemary kuweza kutambua ukweli huo ndani ya kituo cha polisi katika mahojiano, aliamua kujichoma na chuma tumboni mwake. Aliwahiwa hospitali lakini alipoteza maisha yake. Hakuweza kuendelea kuvumilia aibu hiyo. Mali nilikabidhiwa mimi kuweza kusimamia. Brighton akahukumiwa kwenda kutumikia adhabu ya kuhusika na mauaji, lakini kutokana na mawakili wake alipunguziwa adhabu akapewa miaka 25 gerezani baada ya kifungo cha maisha. Alikaa gerezani kwa muda wa mwaka mmoja, lakini nilishughulikia kuhonga pesa mpaka akatoka. Na alitoka kwa msamaha wa rais siku ya uhuru. Tangia hapo Brighton alianza kuishi maisha yake pamoja na mimi, lakini akawa katika hali hiyo, yani wakati mwingine anakuwa kama chizi hivi. Akajiweka kihuni, kuanza kutumia madawa kulevya, akidai kwamba anapunguza mawazo yake. Brighton akaanza kuwa mgomvi sana kila muda yani. Wakati mwingine akawa anakuwa sawa, mpaka sasa yuko kama chizi hivi. Nimejitahidi sana kutafuta njia ya kuweza kumsaidia rafiki yangu, lakini bado najikuta nashindwa kupata suluhu. Lakini mara nyingi huku analia huwa anamtaja sana mama yake. Analia akidai anamkumbuka sana mama yake. Ndio sababu ya Brighton kuweza kukupenda wewe na kukuganda, hasa baada ya Amos ambaye ni rafiki wa Brighton kuweza kunieleza mimi Irene mwenye jinsia mbili ambaye inatoa hii simulizi habari hizo kumhusu Brighton. Ilinibidi sasa kuweza kumhoji kwa sababu niligundua ni kijana mmoja mstaarabu sana. Kwa nini sasa Brighton anaonekana kunipenda sana mimi? Amos akanijibu kitu ambacho nakifahamu na iko hivyo: macho yako na midomo yako, urefu wako umefanana sana na marehemu mama yake Brighton. Kwa hiyo Brighton anakupenda sana kwa sababu anavyokutizama wewe basi anajilewaza na kuona kama yuko jirani na mama yake. Niliwahi kugundua jambo hilo na nikamweleza daktari wake wa saikolojia, na daktari wake aliniambia kama utakubali kukutana naye wewe, inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwa Brighton. Unaweza ukatumika kumfanya Brighton kurejesha uzima wake na kuwa kama zamani. Hivyo na kuomba kama hutojali, ni vyema ukubali tukaishi sote pamoja na Brighton. Brighton ana akili, ana kila kitu. Ana kampuni nyingi sana hapa mjini, anamiliki. Lakini mambo mengi msimamizi ni mimi hapa. Wakati mwingine nachoka sana kwa sababu Brighton rafiki yangu anatia huruma sana, ingawa ana pesa nyingi sana, lakini anashindwa kabisa kufaidi pesa zake ambazo yuko nazo. Mimi nikamwambia, mimi hapa ninatamani sana kumsaidia ndio, Lakini nitawezaje na mimi nina matatizo makubwa sana? Amos akaniuliza na matatizo gani? Nikamwambia hapana. Sorry, nimesahau bwana. Tuachane na hizo habari kwanza. Tumeshafika. Acha kwanza tukamtoe Brighton kule ndani sio kuzuri kabisa, si unajua hivyo eh. Baada ya hapo mambo mengine tutajua cha kufanya hapo baadaye. Basi mambo ndo yakawa kama hivyo. Usiache kuendelea kusubscribe ili kuweza kupata mfululizo mzuri. Mimi nakukumbusha tu na kisha tunaendelea na simulizi yetu. Nilijikuta najisahau na ikabidi kubadilisha pale pale. Nikaamua kupoteza habari hiyo. Hatimaye tulifanikiwa kuweza kufika ofisini ambapo niliwahi kufanya kazi. Nikakutana na bosi ambaye mara ya kwanza vile vile alimsaidia Brighton kumtoa mahabusu alivyokuwa amekamatwa. Nilimuelezea hali halisi ilivyokuwa, kwa hiyo tuliondoka naye kwa ajili ya kwenda kumtolea dhamana Brighton ambaye alikamatwa baada ya kufanya fujo katika eneo la mahakama. Tulifika kituoni alipokuwa Brighton. Bosi huyo aliweza kushughulikia vyema kabisa na hatimaye tulimtoa Brighton kituoni humo. Lakini baada ya kutoka kituoni ilibidi sasa kuweza kumsindikiza nyumbani kwake ili angalau niweze kupaona, wakati huo nikitafakari swala la mimi kuweza kuishi na Brighton nyumbani ikiwa ni njia ya kuweza kumsaidia yeye, wakati huo mimi mwenyewe nikiwa na shida moja kubwa kweli kweli. Siri yangu jinsia mbili zinanitesa sana na zinaniendesha vibaya kweli kweli. Tukiwa ndani ya gari kuweza kuelekea sasa nyumbani kwake Brighton, mbele alikaa Amos na dereva, huku nyuma nilibaki mimi pamoja na Brighton. Niliamua kuzungumza na Brighton angalau kidogo. Hivi Brighton, kwani unapenda sana kugombana wakati wewe ni kijana mzuri tu? Kweli unaona mimi ni kijana mzuri? Kwa mara ya kwanza wewe unaniambia neno hili. Neno hilo mwanamke mmoja pekee ndiye ambaye alikuwa akipenda kuniambia. Huyo mwanamke ni marehemu mama yangu peke yake ndiye ambaye alikuwa akipenda kuniambia neno kama hilo. Lakini tangu alipofariki dunia hakuna mtu yoyote aliyewahi kuniambia neno hilo mimi. Wengi wananiita mimi ni muhuni, mkorofi, mbakaji. Ndo majina hayo ambayo mimi wananiita. Lakini leo hii wewe umeniita mimi ni kijana mzuri. Naomba kwanza tusiende nyumbani. Kuna mahali nahitaji twende mimi na wewe. Ilibidi nimkubalie kama alivyohitaji, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatambua mambo ambayo yanamsibu katika maisha yake. Kwa hiyo nilihitaji kujaribu kuanza kumsaidia kama ningeliweza. Alimtaka dereva asimamishe gari, sisi tukashuka na Amos na yeye alipelekwa nyumbani. Lakini alimpatia maagizo Amos kwamba atufate baada ya kumpigia simu. Yaani mimi na yeye tulielekea nyumbani kwake na Amos aliondoka. Mimi na Brighton tulielekea ndani ya baa moja kubwa sana, lakini nilikuwa na wasiwasi mno. Yaani nilikuwa nawaza kama hali ile ingeliweza kunitokea nikiwa na Brighton, itakuwaje? Lakini Brighton aliniambia kitu ambacho kilinishtua sana. Irene, nahitaji kukuoa. Nahitaji nikuoe wewe hapo. Naomba usikatae wala usipingane na mimi. No, no, no Brighton, ni mapema sana. Mbona sio rahisi hivyo Brighton? Inatakiwa kwanza tufahamiane vyema, sio kama hivyo Brighton. Baada ya kusema hivyo, Brighton alionekana kubadilika tena, akawa mwenye hasira kweli kweli. Natambua huwezi kukubali, lakini mimi nitafanya hivyo. Yaani mimi nitafanya kila kitu mpaka ukubali kuolewa na mimi. Tayari nishaandaa kila kitu kwa ajili yako. Wewe ndio chaguo langu peke yake ndani ya moyo wangu. Hakuna mwingine bwana. Natambua sana unazo jinsia mbili, ndio maana hutaki kuolewa na mimi. Nilishtuka sana kusikia Brighton anasema hivyo. Siri moja kubwa sana ambayo sikuwahi kuruhusu kabisa yeyote aweze kuitambua, wala sijawahi kumshirikisha mtu yeyote. Siri ambayo imewahi kunitesa kweli kweli maishani mwangu, lakini Brighton alionekana kuitambua siri hiyo, kitu ambacho kilinifanya nishtuke kweli kweli. Unasemaje? Na umejuaje? Kabla ya kukwambia nimejuaje, nahitaji kwenda kukutanisha na daktari ambaye anaweza kukusaidia. Nishamueleza kila kitu, anajua na yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe hapo. Kiukweli nilijikuta mpaka naona aibu, lakini nilishindwa kujizuia. Nilimkumbatia Brighton huku nikiwa nalia. Brighton alinikumbatia pia, akatoka na mimi katika hii baa. Tulichukua taxi mpaka Muhimbili.
Nilikutana na daktari siku hiyo hiyo, nikaingizwa ndani ya chumba cha upasuaji. Nilifanyiwa upasuaji wa kuhasi maeneo ya jinsia ya kiume. Nilihasiwa kisha nikabaki na jinsia mbili, lakini moja ndio ikawa inatenda kazi, yani uume ukawa hauwezi kabisa kufanya kazi tena. Hisia za kike zikawa ndio zinafanya kazi. Tena nilipewa vile vile dawa za kutumia ili niweze kuongeza hisia za kike zaidi. Ilichukua siku mbili mpaka mimi kuweza kuruhusiwa kutoka hapo Muhimbili hospitali nikiwa sawa. Kuna mwingine yoyote anajua kuhusiana na mimi? Brighton alinijibu, yuko mmoja, lakini tukitoka hapa inabidi tukamnyamazishe. Huyo ndiye aliyenipelekea mimi kuweza kukufahamu kuhusu wewe. Ni rafiki yako Amos ama? Hapana, Amos hajui chochote, wala siwezi nikamfanya akajua chochote kabisa yani. Na sitataka ajue chochote, lakini sasa twende nikupeleke kwa huyo aliyefanya mimi niweze kujua habari hizi kuhusiana na wewe, kwa sababu nilituma watu wangu wamuhifadhi sehemu maalum. Aliniambia hivyo Brighton, ambaye tangia hapo nilijikuta nimeridhika kabisa kuwa na yeye, kwa sababu sikutegemea kama ningeliweza kupata mwanaume mwenye kunikubali mimi na hali yangu niliyokuwa nayo, tena ambaye anaweza kudhibiti siri zangu zisitoke. Nilianza kumuita mume hata kabla sijafunga naye ndoa. Basi safari ya kuelekea kuonana na huyo mtu ilianza, na tulienda maeneo fulani hivi huko Buza, Dar es Salaam. Tukafika sehemu, tukashuka kutoka ndani ya gari, tukatembea sasa na miguu kuelekea maeneo ambayo mhusika alikuweko. Ilikuwa ni vichochoroni hasa. Hatimaye tukafika ndani ya nyumba moja iliyokuwa kimya kweli kweli. Tukazama ndani yake nikiwa naongozwa na mwanaume wangu ambaye nilikuwa nampenda sana, Brighton. Tulivyozama ndani, sikuamini macho yangu nilipokutanisha macho yangu na Shedrack, mwanaume wa kwanza kabisa aliyetaka kunioa mimi, na akaniacha baada ya kugundua kwamba nina jinsia mbili. Yeye ndiye alikuwa amefungiwa hapo ndani ya hiyo nyumba maeneo ya huko Buza, ili hali mara ya mwisho alikuwa amepigana na Brighton eneo la mahakamani. Baada ya Shedrack kuonekana kujaribu kunipiga picha mimi. Baby, huyu si Shedrack. Baby, huyu si Shedrack. Kwa mshangao mkubwa kweli kweli nilihoji hivyo. Brighton alinijibu tena bila wasiwasi. Ndiyo, ni Shedrack, mwanaume aliyewahi kukuchumbia. Huyu ndiye aliyefanya mimi kuweza kutambua ukweli kuhusiana na wewe. Namshukuru sana, lakini kwa sehemu nyingine namuonea huruma sana. Bwana bwana, nilihisi kitatokea kitu gani sijui. Imekuwaje Shedrack kukamatwa ile hali Brighton alikuwa kafungiwa mahabusu? Mchezo umechezekaje chezekaje? Nilijiuliza. Lakini yote hayo na mengine mengi usikose katika sehemu inayofuata, ikiwa tayari Irene kishafanyiwa operation, lakini Shedrack amekamatwa, ile hali Shedrack naye pesa anayo. Patamu hapo. Basi usiache kuendelea kutufuatilia katika mfululizo wa simulizi zetu, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Na mimi naitwa mtu nisiyefahamika na nisiyetaka kujulikana kabisa, na tuendelee basi kusapotiana kwa kushare link, kucomment. Unajua hata ukicomment tu hapo tayari unakuwa tayari umenisupport. Kitendo cha kucomment tu hapo unakuwa umenisupport, ila usicomment matusi. Mimi sina la ziada, na kama unapenda utamu huu basi endelea kusubscribe, lakini pia nenda katika playlist, chagua simulizi yoyote unayoitaka. Nimekupangia vizuri sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho katika playlist yangu hapo utapata simulizi zote kwa mpangilio mzuri, na sina la ziada, tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.